Hey, mambo vipi? Ni Tony Blunt. Bwana, leo nimeona vipi nini, nikaona nimtembelee mtu mzito sana bwana. Hii ni kampuni mpya. Tumezoea kuona vinywaji vinatoka sehemu mbalimbali kama Dar es Salaam, Mwanza na sehemu zingine. Kwa raundi ya kwanza, kwa mara ya kwanza tunaona kampuni kubwa sana hapa Kigoma imetengeneza ginger drink. Kwa hiyo utaiona hapa Llukundo nini. Kwa hiyo tutaenda kuelewa, tutaenda kusikiliza ili tuweze kutambua, tutaenda kumuuliza muhusika ili aweze kutuambia ginger drink ilikuja kujaje, Llukundo lilianzaanzaje, ili tuweze kuelewa, je, ni kinywaji sahihi? Je, kinahusika na watu gani? Ili tuweze kujua 1 2 3, kinapatikana wapi, kampuni inapatikana sehemu gani? Bwana, usikose, kaa na mimi mwanzo mwisho. Hii ni Kitivo TV. Bwana, moja kwa moja ngoja niende kuongea na mhusika wetu hapa, bosi wetu, tajiri yetu bwana hapa amependeza kwanza, ameulamba nini? Kwanza cha kwanza hafanyi makosa. Kitu hichi babu. Kitu yani kinywaji chenyewe kinywaji kinavutia sana. Ginger drink.
Majina yangu naitwa Kevin Leford Kilabila. Wengi wanapenda kuniita Mr. Kilabila au Mr. Llukundo.
Hivi Llukundo maana yake nini?
Neno Llukundo tumetafsiri kutokana na neno kama upendo. Yeah.
Lugha gani?
Hii ni inatokana na lugha ya Kiha.
Tishi.
Yeah, kwa tumelinyambua nyambua kutoka kwenye neno Llukundo, tukasema ngoja tupite na Llukundo.
Bwana, kwanza naweza kusema hongera sana.
Asante sana.
Mara ya kwanza tumezoea kuona vinywaji vinatoka sehemu mbalimbali kama Dar es Salaam, nje ya nchi, lakini nani angejua kwamba Kigoma kuna watu, kuna kampuni ambayo inaweza kutengeneza kitu kikubwa kama hii. So tunaomba utuelezee kiufupi, hii Llukundo ni kampuni au ni jina la kinywaji chenyewe?
Kampuni yenyewe inaitwa Llukundo Producers and Consultant Company Limited. Yeah, inamilikiwa na vijana. Na mimi nikiwa miongoni mwao. Yeah.
Ilianza mwaka gani?
Tulianza mwaka 2022. Yeah.
Kwa sasa tunaona pa ginger drink. Kwa kampuni yenu inatengeneza ginger drink peke yake au kuna vinywaji vingine mnavitengeneza?
Kwa sasa tumeanza na project moja ya kutengeneza Llukundo Ginger Drink ya tangawizi, lakini tuna project nyingi ambazo nadhani mwakani zingine mtaanza kuziona, lakini kwa sasa tumeanza na hii moja. Yeah.
Asante sana. Pia tunahitaji kufahamu ni maeneo gani kinapatikana kinywaji hiki, lakini pia japokuwa tayari tumekishazungumza, lakini tunahitaji kujua zaidi kwamba kinywaji hiki ni cha asili, ikiwa ni asili kama asili na wala si cha kiwandani. Lakini pia tunahitaji kufahamu kwamba katika kinywaji hiki kuna pombe au hakina pombe ya aina yoyote.
Yeah, asante sana. Naweza nikazungumza kinywaji hiki ni kinywaji cha asili ambacho kinachakatwa kiwandani, ambapo mchanganyo wake umehusisha vitu karibu vyote, 100% ni vya asili, ambapo humo kuna tangawizi, kuna aloe vera, kuna green tea ambayo tunaita majani ya chai, kuna rosemary. Kwa kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana ambavyo vinaunda kinywaji chetu cha Llukundo Ginger Drink.
Vipi kuhusiana na afya pamoja na faida za kinywaji hiki? Pengine labda kina faida kiafya, lakini pia hasara na kadhalika, tunahitaji kufahamu.
Ya, nadhani mpaka tulipoamua kutengeneza kinywaji cha Llukundo Ginger Drink tulijaribu kuangalia lifestyle ya Watanzania kwa ujumla. Tumeona kwa sehemu kubwa sana tunatumia vitu vingi ambavyo vina mchanganyiko wa kemikali nyingi sana. Tukaona ni bora tuweze kutengeneza kinywaji ambacho ni cha asili, unatumia kama kinywaji ambacho kinakupa burudani, lakini pia kinakuwa kina faida nyingi sana mwilini. Ikiwemo mojawapo, mtu anapojisikia uchovu inakupa uchangamfu. Mtu mwenye mafua inampa ahueni, anapotumia Llukundo Ginger Drink inampa ahueni ya kutosha. Pia kama tunavyojua kazi kubwa sana tangawizi nayo ni kuongeza kinga ya mwili. Humu kuna aloe vera ambayo pia inaenda kulainisha na kuongeza mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri. Kwa hiyo unakunywa kama kinywaji, lakini kina faida nyingi sana mwilini ukilinganisha na vinywaji vingine ambavyo vipo madukani.
Naam, hii Llukundo inaonekana itakuwa na faida nyingi sana kama jinsi ambavyo tunavyoeleza, lakini watazamaji pengine watahitaji kupata faida zaidi.
Lukundo kwa asilimia kubwa ina ladha ya namna gani? Kwa sababu umetanguliza kusema ni kinywaji, lakini pia kina tiba ndani yake. Pengine labda Watanzania na watazamaji kwa ujumla watahitaji kufahamu ladha yake iko vipi, ni chachu, chungu au ni ya namna gani?
Ladha kwa ujumla ina ladha kali ya tangawizi kwa sababu ndio ina kiwango kikubwa sana kwenye mchanganyo wetu pamoja na ladha ya aloe vera. Ya, kwa hiyo zaidi.
Sawa. Hivi kuna athari yoyote ile ikiwa mtu atatumia kinywaji hiki kupitiliza, yani kutumia maybe chupa 2, 3 na kuendelea, na athari yoyote kiafya?
Ya, nadhani kila kitu unapokitumia kuzidi kiwango kinakuwa kina madhara. Kila kitu lazima utumie kiasi. Wala mtu akitumia chupa 2, chupa 3, wala usizidishe chupa 3 kwa siku.
Anyway, na vipi kuhusiana na umri? Kuna umri pengine maalum ambao unatakiwa kunywa kinywaji hiki, yani utaratibu wote wa kiumri katika matumizi ya kinywaji hiki?
Hii haijaweka restrictions kwamba ni mtu gani, watoto wanatumia, mtu mzima anatumia, wazee, vijana, na hususan vijana ambao wanaokuwa kwenye shughuli mbalimbali za kikazi, unapokuwa ofisini, safarini, unapohisi uchovu, kinawapa burudani ya kutosha kabisa, maana vijana tunapenda vibe ya kutosha. Kwa hiyo ndani ya Lukundo kuna vibe ya kutosha ambayo hujawahi kuipata mahali pengine popote au kwenye kinywaji kingine chochote kile.
Hii Lukundo Ginger Drink inapatikana kwa gharama ya shilingi ngapi na ujazo wake ni ujazo ngapi?
Ujazo wake wa Lukundo ni mils 300 na inapatikana madukani kote. Kwa jumla jumla ni 9500 utaipata, na kwa rejareja ni shilingi 1000 moja.
Sawa. I mean, muonekano wa Lukundo na chupa yake namna ilivyo. Hakuna muonekano wa chupa ya namna nyingine, lakini ikawa ni Lukundo hii au Lukundo hii ina muonekano wake wa kipekee. I mean kwamba chupa namna ilivyo na lebo yake ilivyo ndo hivyo ilivyo, hakuna namna nyingine tofauti na hii, labda mpaka pale mtakapotoa.
Ya, kwa sasa iko namna hii, ni labda mpaka pale tutakapotoa toleo lingine ambao tutawajuza wateja wetu na watumiaji wetu kwamba tumebadilisha muundo wa chupa na lebo na muonekano, tutawajulisha, lakini kwa sasa muonekano wetu ni huu wa Lukundo Ginger Drink.
Tunahitaji kufahamu location inapatikana vipi na nambari za simu na kadhalika.
Ya, kwa mkoa wa Kigoma hapa tumeweza kutengeneza masuper dealer au kwa maana nyingine masuper agent. Unaweza ukafika kwa Majolam, yupo jirani na Kigoma Farmers. Kuna super agent yetu mwingine anaitwa Festo, yupo kwenye kota za NHC Kigoma mjini pale. Ukifika kwa Mr. Miwani pia bado unapata huduma zetu. Unapoenda pale Mwanga, Kizota, ukiuliza kwa Mr. Roizi utapata bidhaa zetu kwa ubora zaidi. Hapa ni kwa Kigoma mjini. Kuna Kasulu kwa Mr. Sengi, kuna mwingine tena super agent wetu anaitwa Maria, yuko pale pale soko la Sofia. Unapofika Tabora ulizia kwa Mr. Dominic. Unapoenda Mpanda ulizia kwa Mr. Rex Investment na wengine wengi ambao nikisema niwataje hapa hatuwezi kumaliza.
Sawa sawa, hii ni nzuri sana, inapendeza sana. Lukundo Ginger Drink. Na hii inaonekana kuwa ni organization kubwa sana, ni kampuni hii. Vipi, ilianza lini na mpaka sasa ina muda gani? Kwa sababu hii pia kwa watu wengine inaonekana kuwa mpya. Sasa labda kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza anaiona Lukundo Ginger Drink, unamwambiaje? Imeanza lini na ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia hapa? Tumewahi kuona product nyingi sana ambazo zinatoka katika viwanda mbalimbali na zimekuwa zikizoeleka kwa kila mtu ambaye anatumia, na hii imekuwa mpya hasa kwa mkoa wa Kigoma. Hii imekaaje kwa upande huo?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Kitivo TV. Cha kwanza kabisa ya Lukundo Producers and Consultant Company Limited tulianza mwaka 2022.
Tulijiorganize vijana wachache ambao tulikuwa tumemaliza vyuo, tukasema kwamba tuwezi kukosa cha kufanya, kwamba tunapata maarifa zaidi, lakini bado pia tunayopata tukichanganya na mtaani yakatufanya tuwaze mbali zaidi kwamba tusijibane sana katika kutafuta ajira, bali kuna namna ambavyo tunavyoweza kucollaborate kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja, tukatengeneza kitu kimoja ambacho kupitia kitu hicho kinaweza kikatengeneza ajira kwa vijana wenzetu, wakaweza tukawa ni sehemu pia ya kutoa ajira. Na of course tunashukuru serikali ambayo imekuwa bega kwa bega kutusapoti, kututembelea na kutuelekeza mahali ambapo tulikuwa tukikwama. Tunaishukuru serikali yetu, maafisa maendeleo, watu wa TBS, TRA, SIDO. Kwa hiyo karibu mamlaka zote zinazohusika na uzalishaji zimetutembelea na kutupa sapoti kubwa sana, na hayo yanaonekana ni sehemu pia ya kazi ambayo wameifanya wao.
Unawaambiaje Watanzania na watazamaji kwa ujumla kuhusiana na product hii, lakini pia unawashauri nini kuhusiana na product hii?
Cha kwanza kabisa nadhani hii ni product ambayo kila Mtanzania anapaswa kuweza kuikimbilia, kwa sababu tunatumia vitu vingi sana na mfumo wa maisha yetu umebadilika. Muda wa kufanya mazoezi ni mchache, lakini unapokunywa hiki kinywaji chenye asili kinakupa burudani ya asili kabisa, kinakupa vibe na pia kinaleta afya ya mwili pia. Kama nilivyoweza awali kwamba kina faida nyingi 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 sana ndani ya mwili wa binadamu, ambapo naamini kila mtumiaji atakayetumia ataleta matokeo. Na ndugu mtangazaji, nadhani nimekuwa nikiongea kwa uchache, lakini nadhani watumiaji wangu wengi sana au wateja wangu wengi ndio wamekuwa wakinipa feedback, bana, imenisaidia hiki, nimetumia, nasikia iko hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu kila mtu anayetumia anatamani kuendelea kuitumia tena.
Habari nzuri sana hii. Mtazamaji, ndugu mtazamaji wa Kitivo TV, nadhani hadi sasa utakuwa umeshafahamu vyema kuhusiana na product hii nzuri, na ni nzuri pia kwa afya yako. Na vipi kwa maradhi ya moyo, pressure, maradhi ya kina mama, mwili, nyonga na kadhalika? Hii inaweza ikawa pia ni faida kwao, au kuna utaratibu wa kidaktari zaidi wanatakiwa wafuate kabla ya kutumia hii? Tunahitaji tufahamu vingi zaidi ambavyo vinakuwa na faida katika mwili wa binadamu.
Nashukuru ndugu mtangazaji, nadhani kwa wale wenye matatizo ya kiafya, nadhani huwa madaktari wanawapa maelekezo sahihi ya kitu gani wanachostahili kutumia, lishe na vitu kama hivyo. Nadhani pia itakuwa bora zaidi hata kabla ya kutumia waweze kumuona daktari, bana, kuna kinywaji 1 2 3, aweze kutoa maelekezo zaidi. Lakini kinywaji kizuri sana ambacho mtu mtumiaji hawezi kujutia kwa namna yoyote ile. Ataifurahia ladha halisi, kinywaji halisi chenye asili kabisa, na karibu 100% ni natural, yani ni vitu vya asili zaidi. Kwa hiyo hatajutia na natamani kuendelea kuitumia zaidi na zaidi.
Naam, kwa hiyo mtu yoyote anaweza akatumia kuanzia mdogo, mtu mzima, mzee, mjamzito, lakini pia hata wale ambao wana matatizo ya ulemavu labda pengine wanaweza wakatumia kadhalika, au kuna utaratibu wowote ndani yake katika matumizi tukiachilia mbali afya?
Nadhani utaratibu wa matumizi ya kinywaji chochote kile lazima kiweke na utaratibu. Mfano kwa watu wenye changamoto ya magonjwa maalumu lazima pia wafanye mawasiliano na daktari, kama anavyowapa utaratibu wa kupata lishe. Na pia hata mwanamke mjamzito kabla hajatumia anapaswa aweze kumuuliza kwanza daktari, bana, kuna 1, kuna 2, kuna 3, ili sasa asiweze kudhurika kwa namna yote ile, kwa sababu anakuwa amebeba mtoto tumboni. Lakini kwa watoto, watu wazima, wazee, vijana, rika zote wanapaswa kutumia na wala haina shida yoyote.
Asante sana ndugu mtazamaji, nadhani umeelewa yote ambayo tumeweza kuyajadili siku ya leo, na mimi nimepata yangu Llukundo, hivyo na wewe pia ni wajibu wako kuweza kuitafuta Llukundo Ginger Drink kwa ajili ya kuweza kupata manufaa mengi na bora zaidi. Asante sana mkurugenzi,
Nashukuru sana Kitivo TV kwa kunitembelea, karibuni sana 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 sana, na pia muendelee kuisupport product yetu iweze kuingia sokoni zaidi, na niwapongeze kwa kazi yenu nzuri sana ambayo nadhani vijana wengi wamekuwa wakisifia na sisi pia tunaiona. Tumefurahi sana.
Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata updates zingine zaidi na zaidi na zaidi. Na hatujaishia hapa, tutaendelea kutembelea kampuni na kiwanda kizuri sana kinachotoa product nzuri ya Llukundo Ginger Drink kwa ajili ya kuendelea kupata update zingine zaidi. Pengine labda tunaweza tukapata product nyingi na nyingi na bora zaidi. Usiache. Asante.